The use of simple future tense. Matumizi ya wakati ujao. The use of simple future tense. Matumizi ya wakati ujao. Used to talk about things which we cannot control. It expresses the future as fact. Hutumika kuzungumzia vitu ambavyo hatuwezi kuvizuia. Huuzungumzia wakati ujao kama ni wakati ulio halisi. Used to talk about things which we cannot control. It expresses the future as fact. Hutumika kuzungumzia vitu ambavyo hatuwezi kuvizuia. Huuzungumzia wakati ujao kama ni wakati ulio halisi. Example, mfano. Example, mfano. I shall be 20 next Saturday. Jumamosi ijayo nitakuwa na miaka 20. I will be 20 next Saturday. Jumamosi ijayo nitakuwa na miaka 20. It will be you this week. Wiki hii itakuwa zamu yako. It will be you this week. Wiki hii itakuwa zamu yako. We will know our exam results in May. Tutajua matokeo ya mitihani yetu mwezi wa tano. We will know our exam results in May. Tutajua matokeo ya mitihani yetu mwezi wa tano. It is raining. I will take an umbrella. Mvua inanyesha. Nitachukua mwamvuli. It is raining. I will take an umbrella. Mvua inanyesha. Nitachukua mwamvuli. She is very busy at the moment. All right, I will wait. Ametingwa sana saizi. Sawa, nitasubiri. She is very busy at the moment. All right, I will wait. Ametingwa sana saizi. Sawa, nitasubiri. I am going to resign the job. Nitastafu kazi. I am going to resign the job. Nitastafu kazi. I am going to buy a car. Nitanunua gari. I am going to buy a car. Nitanunua gari. It is going to rain. Mvua itanyesha. It is going to rain. Mvua itanyesha. The ship is going to sink. Meli itazama. The ship is going to sink. Meli itazama. She Is going to have a baby boy. Atazaa mtoto wa kiume. She is going to have a baby boy. Atazaa mtoto wa kiume. Dear learner, don't miss the next session. This class is continue. Usikose kipindi kijacho. Darasa hili linaendelea. But also don't forget to subscribe to this channel. Pia usisahau kusubscribe channel hii. Thank you. Asante sana.